Hey, mambo vipi? Leo katika video hii tupo ndani ya Adobe Illustrator ambapo tutakwenda kujifunza jinsi gani ya kutumia Type Tool na kuona baadhi ya settings, options mbalimbali ambazo tunazipata katika hii Type Tool na kuona namna gani tunaweza kuadd maandishi text ndani ya document zetu tukiwa ndani ya Adobe Illustrator. Ni rahisi sana, just fuata hatua kwa hatua video hii the way nitakapokufahamisha, basi utaweza kuelewa vizuri, na kuanzia leo baada ya kumaliza video hii utakuwa unauelewa mzuri namna gani ya kutumia Type Tool. Ingawaje Type Tool ina uwanja mpana kidogo, lakini leo tunaanza na tutakuja kuendelea katika video zijazo. So moja kwa moja ili tuende pamoja sawa sawa, tusiweze kupishana, wacha tuchague workspace ya aina moja. Kwa hiyo kuweza kubadilisha workspace, njoo zako juu upande wa kulia huku kuweza kuswitch workspace, click hapa na chagua Essentials Classic. Tick katika hii workspace ambayo inasomeka Essentials Classic kama mimi hapa. Kwa hiyo kama upo katika workspace nyingine, mfano Essentials, Layout, Painting, basi chagua Essential Classic na kisha Reset Essential Classic. Baada ya hapo tutakuwa tupo katika workspace sawa na inaonekana kama ya kwangu hivi. Okay, kwa wale ambao wanajiuliza natumia Adobe Illustrator mwaka gani, mimi natumia 2023. So kama na wewe upo nayo basi ni vizuri, lakini kama upo na nyuma hamna tatizo lolote, na kama hata huioni hii Essential Classic, just chagua hii Essential hapa na hakuna shida yoyote ambayo utakutana nayo, na tutajifunza hatua kwa hatua kwa pamoja na hutoganda sehemu. So baada ya kufanya hivyo, kitu cha pili ambacho tunatarajia kwenda kukifanya ni kuchagua tool yetu ambayo tunahitaji kuitumia. Na leo nimekwambia tunafahamishana jinsi ya kuadd text, na text tunatumia Type Tool kuweza kutype maandishi yetu. Kwa hiyo moja kwa moja njoo zako katika upande huu ambao unapatikana tools mbalimbali. Okay, na tools ambayo tutai click leo kuiselect ni Type Tool. Kwa hiyo inaonekana hivi, ukiweka tu kasa yako ukihover tu inasomeka Type Tool na keyboard shortcut yake ni T. So click Type Tool kuweza kuselect, ama una uwezo wa kuclick T katika keyboard yako na moja kwa moja ikawa selected Type Tool. Baada ya kuselect tu Type Tool, kuna vitu vimebadilika katika workspace yetu. Ukiangalia huku juu zimekuja zile options ambazo zinahusiana na Type Tool ama zile settings. Lakini pia ukiangalia huku pembeni kuna settings pia na options ambazo zinahusiana na tools ambazo tumeichagua ambayo ni ya Type Tool. So moja kwa moja wacha tuone namna gani sasa baada ya kuchagua Type Tool unaweza kuandika katika dokumenti yako. Ni simple, ukikliki tu hapa tayari unaweza kuandika ndani ya dokumenti yako. Ukiangalia sasa hivi kuna maneno mawili yamekuwa highlighted, Lorem Ipsum. By default huwa unaletewa maneno hayo mawili. Ukiklik tu kasa yako ikiwa umechagua Type Tool katika hiyo dokumenti yako, basi yata display maneno haya. Hapa una uwezo wa kuyafuta na ukaandika maandishi yako unayohitaji. Na ukiangalia text yetu sasa hivi inaonekana ndogo sana. Nitakuonesha muda sio mrefu jinsi ya kufanya font yako ama maandishi yako kuwa makubwa. Nitakuonesha kuna njia mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia. So wacha tuandike hapa, mfano tuandike line type, na nimeandika line type kwa sababu hii ambayo tumeifanya hapa kuchagua Type Tool na kukliki tu katika hii artboard yetu hapa na madokumenti yetu na kuweza kupata haya maandishi ya Lorem Ipsum. Hii inajulikana kama ni line tool. Lakini instead ya line tool pia una uwezo wa kuchagua hiyo Type Tool, badala ya kukliki tu ukachia katika artboard yako, una uwezo wa kuclick na kudrag na ukatengeneza paragraph. So kuweza kuondoa hii text ambayo tumeiweka hapa na tumeandika, unaweza kuclick escape key katika keyboard yako na uka accept, I mean ukakubali hiyo text i display hapo katika document yako. Kwa mfano mimi na click escape tool na tayari text yangu niliyoitengeneza ipo created hapo. Na ili kuweza kutengeneza sasa mfano paragraph, una uwezo wa kuchagua Type Tool kwa kuclick keyboard shortcut T kwa urahisi, na tayari kasa yako utaona ina ile symbol ya Type Tool. Na hapa una uwezo wa kuclick sasa, instead ya kuclick na kuachia, sasa hivi utadrag, utatengeneza box kama hili na utapata paragraph kama hivi ambavyo unaona. Lakini leo hatuhitaji kudeal na paragraph. Okay, tutakuja kudeal na paragraph wakati mwingine. Leo acha tuangalie hii line type. Okay, so mimi nita click Control Z. Okay, kurudisha kitendo kilichopita kabla sijachora hii paragraph. So nitakuja katika hii line type, then nitachagua hapa selection tool na itakuwa selected hii hapa, bado inaonekana ni ndogo. Kwa hiyo wacha tuone sasa namna gani ya kuweza kuifanya font yetu kuwa kubwa ama text yetu kuonekana vizuri. Kwa moja kwa moja iselect baada ya kuchagua selection tool, na njoo zako huku juu katika hizi settings ama options za type tool. Kwa hiyo huku kuna vitu mbalimbali ambavyo tunaweza kuvifanya. Leo tutaangalia vichache. Kitu cha mwanzo ni namna gani ya kuzidisha kwanza font size. Kwa font size unaikuta hapa, utakliki hapa, utaletewa font size ambazo unapatiwa by default, ingawaje una uwezo wa kuzidisha zaidi ya hapa 72. Okay, kwa una uwezo wa kuclick hizi arrow mbili hapa kuongeza ama kupunguza ukubwa wa font size yako, lakini pia una uwezo wa kutumia keyboard shortcut ambayo una uwezo wa kuclick control shift katika keyboard yako then ukaclick dot ama ile tunasema full stop katika keyboard yako, na unaona text yako inakuwa kubwa ama font size yako inaongezeka. Lakini hiyo hiyo control shift ukiclick comma kituo kidogo katika keyboard yako unaona text yako inakuwa ndogo. Kwa una uwezo wa kutumia keyboard shortcut kuongeza size na kupunguza, lakini pia una uwezo wa kutumia huku juu katika hizi settings na ukaongeza wewe mwenyewe. Una uwezo pia wa kuandika hapa unahitaji size ngapi ya maandishi yako, na kama hivi ambavyo unaona, tunaona sasa hivi kwa uzuri kabisa text yetu hii hapa. Lakini pia ukiachilia njia hizo mbili za kuongeza na kupunguza size, una uwezo wa kuweka kasa yako huku mwisho ukadrag na kuifanya kuwa kubwa hii text yako. Kwa mfano mimi nimeweka kasa yangu hapa, unaona imebadilika. So hapa nita click shift then nita click ku drag, na kama unavyoona maandishi yangu yanakuwa makubwa na uwezo wa kuwa resize, kuyafanya kuwa makubwa ama kuzifanya font size yangu kuwa ndogo kama hivi. Na muhimu kuzingatia ni ku click shift. Usipo click shift inaweza ukazidisha vibaya text yako. Kwa ukiclick shift moja kwa moja unapata size ambayo ipo vertical na horizontal sawa bila kuharibu. Kwa hiyo una uwezo wa kufanya hivyo, na ubaya wa njia hii wa kudrag hapa inasababisha kutengeneza decimal ama point huku katika size. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, labda uje huku juu alafu uclick hii arrow ya juu ama ya chini huku juu ili kuweza kupata even number, kwa sababu decimal number sio nzuri. Then baada ya hapo nadhani umeweza kuona namna ya kuzidisha size na kupunguza. Wacha tuweze kubadilisha font. Vipi unaweza kubadilisha? Select text yako, njoo huku juu, kuna sehemu hii hapa ya kubadilisha font ambapo sasa hivi ipo Myriad Pro ambayo itakuwepo ile font uliotoka kufanyia kazi muda uliopita. Kwa hiyo ile ndio ambayo itakuwa selected utakapoandika katika file document zako, lakini una uwezo wa kuchagua font nyingine, na kama unavyoona font zote ambazo utakuwa nazo katika kompyuta utaweza kuziona hapa, na utachagua ile ambayo unahisi kwako ni nzuri na unahitaji kuitumia hapo. Kwa mfano mimi nitachukua hii hapa Oxygen, na tayari unaona font family yangu imebadilika na kuchukua font family hii ya Oxygen. Kwa hiyo pia una uwezo wa kuweka style mbalimbali za font zako. Kwa mfano hapa sasa hivi ipo regular, una uwezo wa kuweka bold, light, umeona hapo kama hivi, lakini kuna font zingine unakuta zina style moja tu, kwa hiyo hutaweza kuona, lakini kuna nyingine zipo na nyingi, kuna heavy, kuna bold, weight, zipo nyingi sana, tutakuja kuziona tutakapozidi kuwa tunajifunza. So tutachagua bold mimi, na kama unavyoona sasa hivi text yangu inaonekana vizuri sana bila shida yoyote. So ukiachilia sasa ya jinsi gani ya kuweza kubadilisha font family na size na kuweka style, kuna hii kitu hapa character inasomeka hivi. Okay, ukiklik hapa unaletewa hapa vitu mbalimbali ambavyo unaweza kuvifanya katika hii text yako. Okay, kuna setting tofauti tofauti ndizo ambazo tutakwenda kufahamishana hapa muda sio mrefu. Zote hizi ambazo unaziona utazielewa vizuri baada ya kumaliza kuangalia video hii. Kwa hiyo ukiangalia hapa una uwezo wa kuclick hapa character ikashuka hii character panel, lakini pia una uwezo kuja huku katika window ukaja katika type. Okay, katika type utaletewa huku group ya type na utachagua option hii ya character, utapata ile panel ya character na itaonekana kama hivi. Na hapa inaonekana ipo ndogo tofauti na tulipokuwa tuna click hapa ikionekana kuwa kubwa, kwa sababu kuna options ambazo zimejificha hapa kama hivi ambavyo unaona hii inaonekana ina vitu vingi zaidi. Sasa ili kuweza kuviona utaklik hapa na utaklik hapa katika show options, Na zote zitaonekana setting ambazo zinapatikana katika hii character panel. Kwa hiyo hapa kuna vitu kadhaa. Mfano, una uwezo wa kubadilisha font family ambayo tumeifanya huku juu. Kwa hiyo unaweza kuclick hapo ukachagua font ambayo unahitaji kuitumia katika hayo maandishi yako ambayo umeselect. Lakini pia kuna style hapo unaweza kuweka, nadhani tumeona huku juu pia vinaonekana hapa katika hii character panel. Lakini ukiachilia hapo kuna hii size pia tumeona huku juu, una uwezo wa kuongeza ukapunguza size kama hivi. Lakini pia una uwezo wa kuandika hapa, una uwezo wa kuclick katika hivi viaro hapa ukazidisha size ukapunguza. Lakini pia unaweza kutumia keyboard shortcut kama tulivyofahamishana, ama unaweza kudrag hapa. Lakini pia kuna hiki ambacho hatujakizungumzia kinakwenda kwa jina la kerning. Kerning inajieleza hapa ni una uwezo wa kuset space baina ya character zako. Tunapoongelea character tunaongelea hii L I N E. Kila moja hapa ni character. L ni character moja inayojitegemea, lakini I hivyo hivyo inajitegemea. So kama unahitaji kuongeza space baina ya character zako, unaweza kutumia hii kerning. Na the way ambavyo unaweza kutumia, mfano hapa katika T na Y unahisi pengine space haiko vizuri, haijaachwa vizuri tofauti na hizi character nyingine zilivyoachana katika maandishi yetu. Una uwezo wa kudouble click hapa na ukaweka kasa yako hapa ambapo unahitaji kuongeza ile space ambayo ni hiyo kerning, space between character. So baada ya hapo kinachofuata ni kuongeza sasa hiyo space. Na kuongeza space una uwezo wa kuja hapa ukaongeza kwa kuandika value wa mwenyewe, pengine unaijua value yako ambayo unahitaji kuongeza character yako ipishane, lakini pia unaweza kuchagua huku kuna minus na za positive, I mean negative na positive. Negative zinakuwa zinajibana, haiachi space, umeona kubwa, inakuwa inabana kama hivi, umeona tulivyochagua negative, lakini positive inakuwa inaacha space. Kwa hiyo utaangalia mwenyewe, lakini pia kuna na keyboard shortcut ambazo zinatumika. Keyboard shortcut zenyewe una uwezo wa kuclick alt alafu left arrow katika keyboard yako bila kuachia alt kwa pamoja, maana yake una click alt na una click arrow ya kushoto katika keyboard yako, hapo utakuwa na uwezo wa kupunguza. Okay, mfano mimi nime click alt katika keyboard yangu bila kuiachia na click katika hii left arrow katika keyboard yangu, pia unaona inasogea huku inajifunga na hii character nyingine, space inaondolewa, hiyo ina decrease space. Lakini ukitaka ku increase space una click alt key bila kuachia, una hold, halafu una click arrow key yako ambayo ni ya kulia huku katika keyboard yako, na unaona space inavyoachika hivi. Na ukiangalia huku katika value za kerning zinaongezeka. Okay, ukitumia hii katika keyboard zinakuwa zinaacha space kwa size, I mean pixel 20 20. Okay, kwa nadhani hii katika keyboard ni nzuri kuweza kutumia. Okay, kwa hiyo kama hivi unaweza kutengeneza space baina ya character. Hiyo ni kerning. Ukiachilia kerning, tupo na hii ambayo inakwenda kwa jina la tracking, ambayo hii inataka kufanana na hii kerning, lakini tracking inakuwa inaacha space katika line nzima. Okay, una select line yako baina ya character zako, lakini katika ile text nzima inakuwa inaweka space fulani. Nayo pia hii una uwezo wa kuongeza huku kwa kuweka size wewe mwenyewe ama kuchagua size ambazo zipo. Unaona kuna negative pia zinakuwa zinabanana, zinashikana sana text zako, lakini kuna positive huku unaona space ambayo inaachika baina ya character zako katika text yako. Naomba uone utofauti uliopo baina ya kerning na tracking. Tracking inachukua ile neno zima, lakini kerning ni space baina ya character. Okay? Lakini hii tracking inaonekana kama hivi. Kwa unaweza kujaribu huko na ukaona tofauti uliopo. Na uzuri ukiweka tu kasa yako katika hizi zinakwambia hii kerning ina set space between two character. Unaona character hii ya kulia na kushoto, space hapa ndio ino set, lakini hii tracking ina set ile space for the selected character. Zile character ambazo umeziselect zote basi zinakwenda kuset space. Nadhani unaona tofauti uliopo. Pia kuna hii ambayo ni vertical scale na hii ni horizontal scale. Hizi zinataka kufanana, lakini hii ni vertical, hii ni horizontal. Sasa zinafanya kazi vipi hizi? Hizi zinakupa wewe uwezo wa kuweka ile text yako horizontal iwe na ukubwa ipanuke, ama vertical iweze kupanuka. Kwa mfano acha nikuonyeshe hapa. Okay, mfano unaona text yangu scale hii ambayo ni vertical. Okay.
Ukiweka katika positive, unaona text zangu hapo zinakuwa refu, kama zinapanuka hivi kwa urefu, lakini nikiweka huku zinakuwa zinajibana hivi kama hivi kwa upande wa vertical. Lakini katika horizontal nako ni hivyo hivyo, unaona? Umeona? Kwa hiyo kuna muda ambapo utahitaji kutumia style kama hizi katika kazi zako, basi unaweza kuweka tu na ukatumia, lakini sio sana kuweza kutumika hizi vertical scale na horizontal scale kwa sababu inaharibu ile tunasema uhalisia wa fonts. Okay? So ukiachilia hizo, kuna hii ambayo ni baseline shift. Baseline shift, ili kuiona, wacha niweze kutengeneza line hapa chini ya haya maandishi yangu. Na ili kuweza kutengeneza line chini ya maandishi yangu, wacha niweze kuclick enter hapa, niwe na sehemu mbili kama hivi, ni select then click Control R kuweza kupata hizi roller katika workspace yako, na drag huku juu kupata hii line, guideline. Taiachia hapa, tachukua na hii taiachia hapa. Nataka nikuoneshe hii baseline shift inavyofanya kazi. Sasa baseline shift ndio inavyofanya kazi, una select mfano character yako hii hapa ya E, okay? Halafu unaanza sasa kuongeza size. Kwa size ukiongeza inatoka katika ile baseline yake ya kawaida inasogea juu. Kwa mfano, umeona inasogea juu nikiongeza hapa. Umeona text yangu kule, character yangu ya E select inasogea juu kutoka katika baseline, lakini una uwezo wa kusogeza chini na kama hivi, kaja chini ya ile baseline. So nadhani umeweza kuona concept ya baseline shift. Kwa una uwezo wa kuzitumia kutengeneza style mbalimbali za kudisplay maandishi yako. Okay? Kwa hiyo ukiachilia baseline shift, nadhani tumefahamiana. Kuna hii character rotation ambayo hii pengine usiweze kuikuta katika Adobe application nyingine isipokuwa katika Adobe Illustrator ndipo ambapo naona sana inatumika huku. Katika Adobe nyingine sikuziona, I mean sikuiona hiki kipengele cha rotation. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kufahamu nacho kinaweza kukusaidia kuweza kutengeneza style fulani katika maandishi yako. Una rotate ile character yako. So nadhani tumeshaongelea vitu vyote hivyo, lakini kuna kitu nadhani tumekiacha ambacho ni hii kerning tayari, tracking tayari, scale tayari, okay. Then kuna hii nadhani hatujaiongelea ambayo ni leading. Oh yeah, leading. Kwa leading kitu ambacho inaenda kufanya ni kuacha space ama kubana space baina ya zile maandishi yako. Mfano nikiselect hivi, nikija katika leading hapa, angalia, umeona? Okay, nadhani unaona hiyo concept. Wacha niongeze hapa uone, inaacha space baina ya neno na neno, yani mstari wa juu na mstari wa chini, ile space ambayo inapatikana hapa inoacha ndio hiyo leading. Kuna uwezo wa kupunguza space kama hivi, una uwezo wa kuzidisha, okay, kama hivi. So nadhani uta practice huko na utaona ndio inavyofanya kazi hii leading. So ukiachilia hii leading, kuna hizi za chini hapa ambazo tuziongelee upesi upesi tumalize video hii kwa leo. Kuna hii ambayo ni all caps, kuna hii ambayo small caps, na hii superscript, subscript na underline na strike through. Acha tuziongelee hizi. All caps inakupa herufi kubwa zote katika text zako ambazo umeziselect, lakini hii small caps inakupa small caps kama hivi, style ya small caps. Lakini pia una uwezo wa kuclick ukaondoa, kwa sababu utakapo click inakuwa kama highlighted hivi, unaona imekosa kwa, lakini una uwezo wa kuclick na ukaondoa. Kwa mfano select character hii moja, unahitaji kuweka superscript katika Adobe Illustrator, una uwezo wa kuclick tu hapa na ikakaa juu kama hivi, lakini subscript nakaa chini kama hivi. Nadhani tunafahamu kuhusu superscript na subscript kama unavyofanya katika Microsoft Word, na huku una uwezo wa kufanya ndani ya Adobe Illustrator kama hivi ambavyo nimekufahamisha hapa. Lakini pia kuna hii underline inapiga mstari. Mimi nimeselect character moja na ndio maana mstari umepigwa katika hii character moja tu hapa. Lakini pia kuna hii strike through, wacha ni select line nzima hapa na ni click hapa strike through kama hivi, na nadhani umeona imepita line katikati ya maandishi yetu, hiyo ni strike through. Lakini hii ambayo character yetu ina mstari chini ni underline. So nadhani leo tuishie hapa katika video hii, utakuwa umejifunza japo kidogo jinsi ya kuweka maandishi ndani ya Adobe Illustrator na kuweka setting mbalimbali katika character zako, katika maandishi yako.
Na huu ni mwanzo tu wa kuweza kujifunza namna ya kutype katika Adobe Illustrator katika dokumenti zetu, lakini pia kuweka style mbalimbali. Kuna na vitu vingi ambavyo hatujavigusia. Ukiangalia katika hii Type tool, unaona hizi zote hizi zinahusiana na ku add text katika dokumenti zetu, na kila moja ina utofauti wake. Kwa hiyo zote tutakuja kuziangalia siku baada ya siku. Kwa hiyo endelea kufuatilia YouTube channel yangu, like, subscribe channel yangu ya YouTube ili usiweze kupitwa na video ambazo zitakuwa zinafuata baada ya video hii kuisha leo. So asante sana, like video hii. Kama una maoni yoyote utaniambia katika sehemu ya comment. Kama kuna sehemu ambayo hukunifahamu vizuri ama sikuweza kuelezea vizuri, basi unaweza kuniambia na nikaja kurudia tukiweza kufahamishana zaidi. So asante sana, tukutane wakati mwingine.